Tulikuwanga kitambo tunasimama ile side.
Maina Njenga kufuatwa na serikali. Najua Maina Njenga, Mount Kenya, Maina Njenga ni goons kivyake, na ukikombea Maina Njenga na Gachagua, hao watu wawili ukikombea, Maina Njenga anaweka chini Gachagua. Na katika Central Gachagua ameangalia akaona kwa sababu Maina Njenga ni goons, na kando na kuwa na magoons na yeye pia ni goons, na ameingia Azimio. Kando kuwa goons na yeye ako na goons na yeye pia ni goons na ameingia Azimio. Maina Njenga kuna ile nguvu ambayo serikali inajua wakishikana na Raila Amolo Odinga, wale vijana ambao wanaamini Maina Njenga kutoka Central na wale vijana ambao wanaamini Raila Amolo Odinga Kenya mzima, wakikutana namna hii, serikali itasweti, Ruto atasweti.
Let down.
Na mimi nataka huyu Ruto, mtu anitafutie Ruto anipei, alafu tuende kwa rumu ile iko na stima na waseti viboko za stima, na nikuwe na maji, na hiyo maji ikuwe na pilipili ndani. Nikichapa, nikishusha stima ikichapa kiboko moja na mwaga kwa matako maji, nikichapa kiboko na mwaga kwa matako maji. Ruto anataka viboko, na si kiboko ya kuchapa namna hii, anataka kiboko ya stima imunyoroshe juu, kwa sababu huyu jamaa akili yake ni kama ako na ugonjwa wa kusahau vitu. Ruto ni kama ako na ugonjwa wa kusahau, kwa sababu leo anaongea hivi, kesho anaongea hivi. Sasa nilisikia jana akisema mambo ya huduma, sijui ID zikuje na huduma namba. Last year but one ile 2017 Jubilee, serikali ile ilikuwa ya Uhuru Kenyatta akiwa na Ruto, walitumia almost 100 billion na hiyo kitu haikufaulu, hiyo pesa ikakunywa maji. Ruto badala ashughulikie sukari, anakuja anakuambia ukuwe na ID ya huduma namba, ati hiyo kitu imebeba NHIF yako, KRA. Sisi tumemwambia tunataka KRA. Hata sasa unashika KRA ya nini? Iko na kazi gani? NHIF unashika iko na kazi gani? Mada ya pili, sukari kubishana na mfuko ya simiti. Sukari ni kilo 2 inatoka 500. Simiti ni 50 kg inatoka 500. Sasa wewe utanunua sukari ama utanunua simiti?
Hey!
Utanunua sukari ama utanunua simiti ujenge kwako? Tumeamua kwa sababu Ruto ametupiga vita sana, na Ruto amechunguza Kenya hii yote, akaona matajiri wote wamekaa meeting mahali, wakaona matajiri wote wako na ugonjwa wa sukari, apandishe sukari, maskini aumie. Tunaambia Ruto namna hii. Okay, thank you very much Mr. Speaker. Tunaambia Ruto sisi hatukunywi sukari, badala ya tununua sukari, hata kama uko na nyumba ya matope, nunua simiti, weka floor chini, kwa sababu huwezi enda kwa duka ununue ile kitu inatoshana na simiti. Ruto hajapandisha simiti kwa sababu anajua anatumia simiti. Wewe amekupandishia sukari kwa sababu anajua Ruto mwenyewe hakunywi sukari, Gachagua hakunywi sukari, Mudavadi hakunywi sukari, Wetangula hakunywi sukari, wote wako na ugonjwa wa sukari. Mr. Speaker, nikimalizia kwa sababu umenipea dakika moja na summarize, naambia baba anipee nafasi siku moja, kwa sababu najua kule Nyayo mahali baba alikuwa kuna viboko za stima. Narudia, anipee nafasi niende nichukue Ruto, tukae kwa rumu watu wawili. Tukikaa kwa rumu watu wawili, nitakuwa namuuliza swali kwa Kiluya, akikosa kiboko. Nitatumia Kiluya peke yake, na akishindwa nitamuuliza maswali 10. Akishindwa Tamchapa viboko 20. Thank you, Mr. Speaker.
Asante, asante. Number 3.